Ati we ndo Yombo Smart Boy, wajitia smart sana. Sasa we ndo anchukulia mke wangu. Jana nimechati na wewe unamwambia mke wangu eti yeye ndo mwanamke wa ndoto zako. Ngoja nimemtolea wapi mie? Mimi nikamwambia mke wako yeye ndo mwanamke wa ndoto zangu. Kwa ndoto gani? Kwanza nina miezi miwili siyoti. Hiyo hela ya kuota naitolea wapi? Mimi ndoto zangu mpaka nilipie kifurushi hata cha wiki ndo ni yote. Haya, nimemuona kwenye ndoto gani huyo mkeo? Ala, wajifanya mjanja eh. Sasa nisikilize kwa makini. Mie kukutumia jini sio ni tabu. Yule mke wangu nimempatia tabu eh. We nitumie hata shetani, mwili wangu upo free. Juzi mke wangu hakurudi nyumbani eti alikuwa ameenda kwenye shughuli. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa waoa eh? Aliniozesha bibi yako. Kwanza mke wako gani unayemsemea huyo? Namsemea Halima. Halima ni mke wangu hasa. Huyu Halima mwenye macho makubwa kama atafuta hela gizani ni mke wako? Ndiyo, afu usinitukanie mke wangu hivyo. Si aliniambia mme wake kafa au ndio umefufuliwa na maji ya Mwamposa? Sasa hayo ya kufiwa na mumewe hayakuhusu, ila mimi nimekuja tu kutoa onyo, tusije tukalaumiana huko mbele. Tuwachane na hayo kwanza. Huko motoni kukoje? Wewe si ulifika au uliishia njiani? Awesha kuelewa, wajitia maruni. Sasa ngoja tuoneshane. Sasa ukienda nitafutie jini mzuri mzuri, unitumie jini mzuri, so nitumie bubu akipanda ashinde kuomba watu hela. Sasa mie nakutumia kipofu sasa. Haya, ndo utume na jini wa kutolea, alafu mkeo namdai 600. Siwezi kuachana naye sijamdai, naomba tuongozane mpaka kwako. Asawa, kama kwa mke wa pili tuongozane. Kichwa kaa dafu, ongozane na nani? Peleka ushuzi mbele huko. Mkeo mwenye mkeo utakuwa wewe.